Nijaposema kwa lugha za wanadamu na za malaika, kama sina upendo, nimekuwa shaba iliayo na upatu uvumao. Tena nijapokuwa na unabii na kujua siri zote na maarifa yote, nijapokuwa na imani timilifu kiasi cha kuweza kuhamisha milima, kama sina upendo, si kitu mimi. Tena nikitoa mali zangu zote kuwalisha maskini, tena nikijitoa mwili wangu niungue moto, kama sina upendo, hainifaidii kitu. Upendo huvumilia, hufadhili, upendo hauhusudu, upendo hautakabari, haujivuni, haukosi kuwa na adabu, haufuati mambo yake, hauoni uchungu, hauhesabu mabaya, haufurahii udhalimu, bali hufurahi pamoja na kweli, huvumilia yote, huamini yote, hutumaini yote, hustahimili yote. Upendo haupungui neno wakati wote, bali ukiwapo unabii utabatilika, zikiwapo lugha zitakoma, yakiwapo maarifa yatabatilika. Hii ni Wakorinto 13 mstari wa kwanza hadi wa 8. Katika makala yangu ya onyesha zaidi unachoweza kufanya kuliko madhaifu au mapungufu yako, nilisema mafanikio katika maisha hayapo katika kuyafunua madhaifu yako, ila yapo katika kuonesha kile unachoweza kufanya. Pia nilizungumzia mfano wa viungo vya mwili wa binadamu kwamba vimetofautiana kwa kazi za kiutendaji, na hii imefanya kila kimoja kuwa bora kwa namna yake. Hii hutuonyesha kwamba hakuna aliye bora kuliko mwingine, na wala hakuna aliye kila kitu na hakuna asiye chochote. Kwa ufupi, kila mtu anacho kitu ambacho Mungu amempa, na hivyo kila mtu ana kitu anachoweza kukifanya kwa namna ya kipekee sana. Tunapoangalia suala zima la maendeleo ya kiufanisi katika utendaji pamoja na matokeo ya utendaji, ndio kitu tunaita ustawi kinaweza kuonekana. Ni kweli kabisa, ukitaka kufanikiwa unapaswa kujifunza, kujiamini na kuonyesha zaidi unachoweza kufanya kuliko mapungufu yako. Hii ndiyo njia ambayo nimeona imewatoa watu wengi. Tukichukulia mifano katika Biblia, Daudi alipofika mbele ya Goliati hakuonyesha udogo wake wala jinsi ambavyo mavazi ya kivita yalivyompwaya, la hasha. Alimsogelea kwa lengo moja tu la kufanya alichoweza kufanya ili kutimiza alichokuwa amekusudia. Yusufu katika nyumba ya Potifa hakuonyesha namna alivyotendewa vibaya mpaka kufikia hatua ya kuuzwa na ndugu zake, la hasha. Alichapa kazi mpaka shughuli zote za Potifa zikawekwa chini yake. Vivyo hivyo alipopelekwa gerezani. Hii inanishawishi kwamba kila mahali yeye alijikita kwenye kile ambacho aliweza kufanya zaidi kuliko mapungufu yake, na hii ndio huleta hatua za awali za mtu kuanza kupata mwendo na ujasiri wa kulifanya jambo bila uoga. Kuna jambo moja pia ninataka tuliangalie kwa maana ya ustawi zaidi wa mtu katika eneo fulani. Kuna watu wengi wamethubutu kuonyesha wanavyoweza kufanya kuliko madhaifu yao na wameweza kutoka walipokuwa kwa namna moja ama nyingine, tunaita wamefanikiwa. Lakini baada ya kufikia hatua fulani, tunawaona hakuna ongezeko wala chipukizi la jambo jipya, na hata hawajaweza kuwa kama vile wao au watu wengine walivyofikiri kuwa wangeweza kuwa. Ili mtu aendelee mbele zaidi, lazima awe na uwezo wa kujikosoa au kukubali kukosolewa na kuratibu mambo muhimu yatakayopelekea ustawi wake zaidi. Miongoni mwa mambo yanayopelekea ustawi usio wa kawaida kwa watu, vitu au taasisi ni hiki kitu tunaita upendo.
Nilipokuwa nikijifunza, niligundua kuwa upendo una nafasi kubwa sana ya kumfanya mtu au kitu kifike mbali, kidhoofu, kife au kidumae. Ipo nguvu katika upendo, maana Kristo alisema kuwa amri mpya nawapa, mpendane kama vile nilivyowapenda ninyi, nanyi mpendane vivyo hivyo. Yohana sura ya 13 mstari wa 34. Na upendo umetajwa kuwa amri kuu. Nilijaribu kujiuliza, mbona watu wengine nguvu na akili wanazotumia ni nyingi tu? Mbona elimu walizonazo ni kubwa tu? Mbona mtandao wao wa watu si mdogo? Mbona majina ya huduma, kampuni, asasi na majina yao binafsi ni makubwa na yanaonekana kutokuwa na doa lolote? So, mbona sauti zao ni nzuri na ndio zile ambazo zimechujwa kwenye mchujo zikapita na zikakubalika, lakini mbona hakuna ustawi kwao? Mbona hawana hatua kama walivyotarajia? Mbona hawajafika pale walipopatazamia? Baada ya kujifunza vizuri namna jinsi viungo vya mwili vinavyoshirikiana kufanya kazi na kwa upendo mkubwa usioelezeka, tena bila kuhisi kuchoshwa wala kudharauliwa, niligundua kuna wakati upungufu wa nguvu ya upendo hutupunguzia mwendo. Upungufu wa nguvu ya upendo hutufanya tudumae, kwenye mabano tusiendelee kuongezeka. Upungufu wa nguvu ya upendo hutudhoofisha, na kuna wakati uwepo wa nguvu stahiki ya upendo hututoa mahali pamoja kwenda pengine. Wafilipi 2 mstari wa 3, msitende neno lolote kwa mashindano wala kwa majivuno, bali kwa unyenyekevu kila mtu amhesabu mwenziwe kuwa bora kuliko nafsi yake. Nilifurahishwa sana na jinsi viungo vya mwili wangu vinavyofanya kazi. Mwanzo nilianza tu kwa kusema kwamba hakuna kinachoweza kujitangazia kuwa bora kuliko kingine, na nikaona ni kweli hakuna kiungo daraja la kwanza wala la pili. Chochote kikipungua wakati wowote, vingine vinapata shida. Ikitokea miguu ikakataa macho au ikasema macho hayafai, kuna hatari kubwa ya kuingia shimoni hata kama macho yameona. Ikitokea macho yakaona hakuna uhitaji wa miguu, kuna hatari ya kugongwa na gari au kupata madhara yoyote, maana miguu imegoma kusababisha mjongeo. Ikiwa macho yataona kwamba hakuna umuhimu wa mikono, kuna hatari ya kuingiwa na kitu kibaya jichoni na mikono isifanye chochote. Ikiwa mikono itaona macho si ya muhimu sana, kuna hatari ya upanga kuiondoa mikono kwa macho kugoma kuiambia mikono kwamba upanga huo unakushukia. Vivyo hivyo kwa watu tunapoishi katika jamii au kufanya kazi pamoja. Kama tutaonesha kutokupendana, ni kikwazo kikubwa mno cha kufanikiwa. Kama mtu fulani atajiona ni bora kuliko mwingine, ni ngumu sana kupiga hatua kama alivyopaswa kupiga hatua. Hata kama watu wengine watamuona amefanikiwa, lakini si zaidi sana kama angeihesabu thamani ya watu wanaomzunguka kwa namna ilivyo na kuwapenda kwa jinsi walivyo. Bwana asema hivi: amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, amemfanya mwanadamu kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Bwana. Maana atakaa kama fukara nyikani, hataona yatakapotokea mema, bali atakaa jangwani palipo ukame, katika nchi ya chumvi isiyokaliwa na watu. Yeremia 17 mstari wa 5 hadi wa 6. Ni kweli Biblia imetuonya kwa habari ya kuwatumainia watu, na hatupaswi kufanya hivyo hata kwa sekunde moja. Lakini tukumbuke kuwa tunahitajiana, na bila upendo hatuwezi kulitimiza kusudi ambalo kila mmoja wetu ameitiwa kwa namna ambayo inatakiwa.
Kweli yawezekana wewe ni jicho na jirani yako ni mkono, lakini hauko salama kama utaona yeye si kitu na kutokumwonyesha upendo. Leo hii huduma zingine zimebakiza maneno tu kwa sababu zilijiweka kama daraja la kwanza kuliko zingine. Leo hii kuna watu bado hawajatoka walipo kibiashara, ni kwa sababu tu ya kutokuwa na upendo juu ya wengine, kwa mfano ule ule wa mkono na jicho na mguu na sikio, ambapo umewapa nafasi ya kusaidiana na kutegemezana kiasi cha kuheshimiana kila mmoja kwa kazi yake. Wakasaidiana kila mtu na mwenzake, kila mtu akamwambia ndugu yake, uwe na moyo mkuu. Seremala akamtia moyo mfua dhahabu, na yeye alainishaye kwa nyundo akamuhimiza yule apigaye fwawe, akiisifu kazi ya kuunga akisema ni kazi njema, naye akaikaza kwa misumari isitikisike. Isaya 41 mstari wa 6 mpaka wa 7. Kuwa na upendo juu yako mwenyewe na juu ya kile unachofanya ni nyenzo muhimu sana ya kukufanya ustawi zaidi na upige hatua zaidi. Lakini juu ya hilo pia, kuwa na upendo utakaopelekea kutambua na kuheshimu kazi zinazofanywa na wengine, hata kama si kwa ustadi unaotaka wewe, itakufanya uende mbali zaidi. Lakini kinyume na hapo, usishangazwe na mwendo wako wa masaa 20 mahali pa kutembea dakika moja. Jifunze kwa watu waliofanikiwa zaidi kuhusu jambo hili. Kama unahisi umefanikiwa na unashuhudiwa moyoni mwako hutambui kazi za watu wengine kwa upendo, ujue hapo ulipo si pako. Kama unahisi umefanikiwa na ukajihesabu wewe ni bora kuliko wengine, tambua kwamba hapo ulipo hutakiwi kuwa hapo. Jambo moja tu miongoni mwa mengi, ukitambua siri iliyoko katika upendo, ustawi wako si jambo la kutafuta kwa tochi. Taa yako haiwezi kumulika sana kama utafanya kazi ya kuzima au kudharau za wengine. Ila ukitaka kumulika mbali zaidi, saidia taa za wengine pia kumulika kwa namna vile unavyoweza, bila madai mengi au maneno ya kukatisha tamaa. Ukitaka kufika mbali zaidi, onyesha upendo juu ya wengine pia kwa kutodharau wanachofanya, ila kwa kutambua wanachofanya na ikibidi kuwasaidia wafanye vizuri zaidi.